Kuna watu wanaroga watu kwa sababu ya riziki. Nirudie, kuna watu maofisini wanawaroga watu kwa sababu ya riziki. Riziki unamroga mtu, riziki ya mtu haiendi kwa mtu mwingine ya. Kuna watu wanafitini watu mpaka wanakufa kwa sababu ya, yani anakaa kabisa, huyu nisipomuua huyu hapa mimi sifanyi kazi, na anauliwa yule mwenziwe. Masokoni masokoni humo, maofisini ofisini, si imeeleweka vizuri? Kila mtu anaofanya kazi ofisini ana babu yake huyo. Akifika ofisini akamwambia, bwana hapa kaa vizuri. Oho. Na kweli watu wanafanya kazi ofisini, maofisini, siku nyingine mtu anafungua tu ofisi yake anakutana na ndege kafa, ila hali kaondoka, kafunga mlango na vioo vyote, hapiti hata sisimizi, lakini asubuhi akija anakutana na njiwa. Kakajua kapitia wapi? Mapambano ya riziki hayo, si inaeleweka? Usimroge mtu kwa sababu ya riziki, usimfitini mtu kwa sababu ya riziki, usimfanyie chochote mtu kwa sababu ya riziki yake yake, yako yako. Makana linafsin antamuta hata tastawfia rizqaha. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, makana linafsin antamuta hata tastawfia rizqaha, hamna nafsi yoyote itakayokufa isipokuwa imalize riziki aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Twende taratibu, mambo ya riziki yasitubabaishe, yasitutue nadhari. Watu wa pwani wanasema hivyo, yasitutishe tishe sana. Twende ni kawaida tu, riziki ipo. Riziki yako umeikimbilia, ukikimbilia ipo. Maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleta ulimwenguni, riziki yako ipo tu. Siku utakayokula umeandikiwa, ukikosa umeandikiwa. Sawa? Na vitu vinatokea. Kwa hiyo nataka kuniambia, tangu umekuja hapa duniani, hebu niambie wewe umefanyaje fanyaje, lau si hivyo usingeishi. Umefanyaje? Unaweza kujua? Si unajikuta tu umeamka, unaenda kazini, umekula. Siku zingine unaenda kazini na hela unazo mfukoni, lakini kutwa ujala. Haijatokea? Na wala sio Ramadhani, haijatokea. Unakuja kustuka usiku, bwana unajua mimi sijakula leo saa 8 za usiku hiyo. Ndo mwenyewe hakuna alokukataza. Siku ile umeandikiwa kutokula. Na kuna siku unakula kama kiboko. Kila unachokiona ugali unakula, ukija ubuyu unakula. Kuna watu namna hiyo wanapakia ubuyu, miogo ya aina yote siku anakula, atakula miogo ya kuchemsha, miogo ya